Eh?
Those are good problems. Kabisa.
So now, your verse, would you be ready maybe to fix it today, ama?
I have an interview for an online interview at 2, 2:30.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui naifanyia hapa home ama naifanyia hapo studio.
Ungekuja Kashkid amalize.
Yeah.
Mi nime have kufika studio, hata niko studio, just got here some few minutes ago.
Hapo.
Eh.
Sawa basi bro, you come scoop me up then.
On the Kawasaki.
Unajua mimi when it comes to wardrobe mazee sinaga pressure really.
I know, man.
Something about Tunapenda Happy is we wanted to bring an old school vibe to, yani to a new modern sound that is, kuna vile wase wamemiss ngoma za Kenya za kitambo, makapuka nini, because those were the sounds ama those were the songs that used to run the industry, both East Africa na Africa. Wase walikuwa na dig na hiyo style mbaya sana. So hii tumejaribu tu kubring wase back to basics, yani unajua it's good to always go back home, yani. Yeah, so that is the concept of the song, ni ku have tu happy vile wase wanapenda happy, wa Kenya tunapenda kudance. So tumerudisha wase kwa hiyo njaro ya kudance manze. Yeah.
Kuna essentials ama avocado, makarao kwa roadblock, songa kando, welcome and karibu, anything I can handle, takuchorea kaka tunza dado. Wale wana wale wana wana every day, wale wana happy.
This is a project that me, Cash Kid, Frasha, Gabu, we got together in the studio. And it was just one of those moments whereby we're looking for that diamond in the dirt. And you see, we're passionate about music. And we decided to come up with this Hop Step. I love the idea. When I walked into the studio, Frasha was very ecstatic. We didn't plan for it. So he said, there's something I want you to jump on. And I said, gladly, because this is what we do. We are wordsmiths, we chop off words and place them together and put them with the beat. So final product, this is Hop Step. It's always an honor to work with Cash Kid because we have that chemistry. Gabu as well, and Frasha as well. We have that chemistry because we're peoples from back in the day, so we had a team of people, we put the masterpiece together. I got people like Steve O as well, CEO Kompakt Recordz. There's Sam K, Sam K also, he supports so many of our projects. Kwa hiyo, it's a blessing to have a team. And if you look at it, a team means together everybody achieves more.
Hiyo kitu ni kitu yani inafaa kuwa ime hata yani inafaa kuwa verse ya kwanza. If the worst comes to worst.
Lakini unajua sasa
Inafaa ikuwe the first yani.
it's going to rub feathers in a
It don't matter, bro. Unajua tumekuwa hapa studio tumepiga piga ma story nini kidogo, Frasha ndio huyo ameingia, Gabu, oh. Like yani it wasn't planned for. Tumeji nice nishambia Kashkid, buda unajua ni collab imelala hapa. Kashkid ndio huyo ashajirusha kwa mitambo kidogo kidogo, mimi nimeenda home natumiwa link ati oh buda, si jana walifanya ngoma.
Hope Step ni track ilikam, yani niseme ni inspiration ilikam out of whatever is going on in the country right now, mambo ya corona. Cause nakumbuka Frasha alikam akaniambia tulikuwa tunasikia ngoma fulani Musyoka alikuwa ameproduce. Then we were like, okay, if kama Musyoka amefanya track kama hii, can we do a bounce? Cause wase tulikuwa tumemiss bounce. You know, bounce used to be some sound noma sana ya Kenya. So tukasema, let's try some bounce. So in the process of making a bounce, tuka make kapuka bounce, unaona? So we had to modify it and then make it more vibey, more catchy. Then Frasha akaingia tu akaanza mambo na your hop step, hop step. Yani is this something like even a small kid akisikia anaweza anza kudance tu. Yani ni ngoma ukisikia huwezi kaa tu hivi ati unaisikia, lazima udance yani.
You see, now it'll be up to me to let the team down.
Yeah. Buda.
Kwa hiyo
Alafu okay, in a way bado ita work. Why? Kwa sababu the other verses huyu
It will. Yeah,
Wame interchange,
anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu, huyu anajibu.
interject.
But sasa hii ya mwisho Prez amefanya nini? Ameisukuma tu sasa solo.
But sasa unajua mimi nilikuwa naililia ikuwe verse 1 kwa nini?
Ile DJ mix.
Exactly. And then Prez has been off the limelight for quite a while kwa ma mixes za DJs. It's time now, alafu hii ngoma bro tuisukume.
But you see
Sasa wacha nitumie Luki, wacha nitumie Luki to get pia opinion yake.
the thing is also another way to counterattack it, right? Ni ile unajua hapa tuko control room. So hawa ma DJ hawa, I see them doing sets zangu without me ati sijui
Telling them and stuff. Mi huona ma timeline.
sasa ile, to reach out to them na tunaambia cheki hii ngoma mazee, hii ni control room, chezeni kinyinyi.
Yeah. Hivyo tu.
That's it, you see. So unakuta jamaa ataanza kuqueue.
Kwa penye verse ni kali actually, exactly. Hivyo ndo how we do.
You feel me? And on the flip side, kama kwa mfano jamaa wakiona hivi,
Nikasikiza nikasema zi. Now, hebu let's get Prez aongeze verse because at the end of the day we wanted to look for a fourth person. So msee wa nne I'm like z. Msee wa nne ndio kama hapatikani, sisi wenyewe tu hapa sasa wameimba hii ngoma. Msee wa nne anaweza ongeza bado hiyo verse. So Prez akaeka verse yake. Unajua Gabu obviously yeye akiingiaga hata andiki. Ni kutema tu unasikia ngoma ishakuwa. Frasha andiki. You get? Prez andiki. Samkendo huyo amekuja amebambika na ngoma. Ah, sasa ni nini ingine wazee? Si ngoma tu ndio hivyo. Hey, but bro, like unajua nimekuja hapa Kasha ananiambia Steve, unajua hiyo ngoma jo tumetafuta msee wa nne kuongeza imeshindika. Nikamwambia Kash, cheki bro, listen, mimi nilisikiza hii ngoma jana.
Yes.
Na nilieka bro, unajua kejani nina zile ma mid range za Behringer.
Yes.
Inatosha nayo mlango mbili.
That is how we came up with the track. Then after that, the next day Steve akakam akasikia. So Steve akachocha wasee hapa akamwambia ni aje, situingieni hapa hivi stu tufanye 1 2 3.
You know what I mean?
Cheki, Samke amesikiza.
Bado hajasikia hii.
Ay, ay, ay. Because now
Ndio nakwambia hii tukimpatia hivi kwanza hata atabambika mbaya sana.
bro, hiyo that is the money shot.
Yeah, because kabisa yani.
Na si kuchocha by the way.
I know, bro.
Si kuchocha.
Hata tumekuwa hapa sesh tukaisikia.
Unajua the thing is that, like, when you look at the progress, you see, when we did the first cut, the song wasn't balancing.
Yeah. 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 It wasn't.
You see, it was just like ile tupilie hii part, you see, but then, and even me, it's just because of these issues that I've been going through.
It wasn't. Yeah. Yeah. Yeah.
So akili hata haikuwa hapo, you see. So when you guys called me hii majuzi, then Cash told me you guys tried to reach out. Nilikuwa labda nimeshikana. But then I said to myself, I'm like, self, if tomorrow is the video, changamka.
What's bana?
Kwa sababu at the end of the day, you've played your part, you've played yours.
So Cash Kid unajua ni msee mmoja mwenye nimejua for quite a long time now. He's not only our producer, he's my brother. Na ni boy moja ana touch unique sana when it comes to arrangement ya beat, ni msee abahatishi.
Basically Cash is a very simple guy. Ni producer, ni video director, but sana sana napenda muziki. So basically tumefanya kazi na wasanii wa bigi na wa small, both in Kompakt Recordz and me as a person. Nimework na Khaligraph Jones, nimework na Gabu, nimework na P-Unit, nimework na Prezzo, nimework na Frasha, nimework na Dela, nimework na Viola Karuri. Who is this other artist? I've also worked with artists from like outside Kenya. Nimefanya kazi na Mbosso. Yeah, so tumefanya kazi mingi sana yani. So but basically me as a producer niseme napenda kufanya kazi na pia wasanii wenye ni wa creative, wasanii wanasikia.
He's just a dope producer, he's the main in-house producer for Kompakt Recordz. And yeah, ni msee tunafanya kazi hapa kule. He's an aggressive young man. He's a director. He will take you, your career to the next level only when you cooperate. Unashika. Of Course, hatukosagi ups and downs in entertainment, na pia kama barabara yoyote ile unajua haikosi kona, mashimo na bumps and all that. So yeah, challenges zipo, but again, at the end of the day is how you face your challenges and come up with something good. So yeah, him being Kompakt, we believe that he's the person to watch. And of course, he's really one producer that hata Magix Enga akisikiaga Cash Kid lazima aseme, "Bro, come to check venye tuta balance hizo." And good thing is we are all friends. Magix anaweza come, tunaweza enda kwake, we do our thing. So yeah, but at the end of the day, kazi zetu zote ni mafans ndio watasema this thing is dope, this thing is top. And apart from that, naweza ongea from head to toe. That's from evening to evening, because at the end of the day, mi nikiwa mmoja wa wasee wa Kompakt, I know flock yetu ni ya wasee wa gani.